To the wall na walisha na sitaki vita vita ndogo ndogo, nina fighter we rafiki una shida na iende viral.
Na iende viral.
Hiyo kitu isiposhika na wakujia hapa.
Sawa.
Ikose milioni views na wakujia hapa. Haya, panda. Faster, faster nani? Hiyo kitu haijaanza kuimba hiyo kitu.
Ndio sisi afande, ndio sisi hao.
Well, what's happening here? Let's go back in time to understand. Our story starts after Khaligraph endorsed the amazing work that Kipawa is doing.
And me as the OG, I endorse and I approve. Respect.
Akia nani? Nakwambia hiyo ni moto tena sana mazee. Ni kubaya.
The OG's words got someone excited.
OG akakaa chini akasema nini? As the OG himself, I endorse. I endorse. I approve. Alibonga kingoso ingine linitoka. Barabara nini I endorse manze. Unacheki? Mzee sasa sijakwambia.
Bana.
OG amekaa chini akaanza kusema nini? Ziletwe. Pewa. Pewa, pewa, pewa. Yaani zinaletwa mbio mbaya, yani unacheki mawaiter wanafanya nini? Unacheki tu mavitu zikikimbia.
Hapa hicho.
Na maglasi mpaka wengine hata karibu kudunda. Kidogo unajua alikuwa amedaiaje hata mawaiter wapewe maskates. Ndio vitu zikamtu teke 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 teke.
I don't think that is what really happened. Timor's story sounds a little bit exaggerated. Anyways, the interview brought some bad blood amongst the industry most powerful cartels.
Hello. Hello.
Hello.
Hello.
Yes.
Hapa nyuma kuna makarao wanakutafuta.
Ati makarao?
Makarao tayari.
Ah, wewe unanipima.
Wanakuulizana bado wanaulizia Kipawa.
Kwenda, waambiwa kuje, waambiwa kuje. Sisi OG amesha sign, ameshasema sisi tuko ndakas, tuko nditni. Huyu nani atakuletea kabaridi hapa? Ah, zi mwambiwa kuje, kwani ni kesho?
Ai, kwani?
Hebu leta ile kitu. Leta ile kitu. Mwambie akuje sahi sahi, ai.
Timor's thoughts started running wild. Who would be behind all this? Could it be Ringtone, Willis, or Jalas?
Jalas leo lazima atoe kitu bana. Tuwezi mfanyia kazi bure.
Na afande umebeba pingu? Ha? Afande.
Leo ni kunoma.
Huyu mtu anatakaje sasa?
Na siwache tumchukue bana sahi sahi sahi. Kuna kupoteza chance. Hapa ni hapa. Unaona hapa ni Kipawa bana. Kuja.
Lazima akule maharagwe leo.
Huyo Timo huyo na crew yake hiyo.
Yote.
Leo analala ndani.
Makarao.
Manyaru.
Wako chini makarao.
Manyaru, Manyaru.
Makarao.
Saru mwambie Saru aingie.
Makarao.
Afande kuja bana ni hapa.
Wapi?
Hiyo Timo bana. Timo.
Wapi?
Hapo bana.
Wapi hiyo mtu?
Huko Kisugu.
Wewe unajua kuongea.
Kwenda chini.
Afande.
Uko na nini huku kwa mifuko?
Pingu, weka pingu.
Kamiti.
Afande hii mtu. Sasa imefika afande.
Gari iko hapa nje, gari iko hapa nje. Leo.
Afande, afande. Afande tunaweza ongea afande.
Utaongelea mbele.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe, hebu enda chini kwanza. Enda chini, enda chini.
Afande, hapana.
Wewe ndio Timo.
Tunaweza ongea.
Kazi ni kukopi setup ya Jalas.
Hapana.
Setup ya Jalas.
Hapana.
Well, there you have it. Timor and the crew are in some deep shit. Sorry, deep state. They are accused for copyright set design of Bonga na Jalas show. The Kenya #1 online show is not to be messed with. Timor and the crew, you are on your own. I got to go. Bye.
Afande anaweza kupatia hata ngamia. Tupatie ngamia mbili kila mtu moja moja.
Umeona tuko na njaa sana.
Hapana, hata siku hizi wheelbarrow, tunapatiana hata wheelbarrow afande. Huu ni mwizi, weka ndani, mimi napatia ngamia huyu.
Umeona sisi ni maskini hata hatuwezi jinunulia wheelbarrow.
Hapana, sivyo afande. Naweza piga show kali hapa na nyinyi.
Show ya nini?
Turoge. Afande.
Wewe ni mrogi.
Oh, kuna waganga mpaka kuna waganga hapa kwa hii nini?
Ah, tuwarogi hapana, hapana, tunatema mistari.
Oh, mistari.
Tunaroga kuroga. Tuingie turoge.
Turoge nani? Sasa umetoka sasa kuiba.
Ah, si warogi. Ah.
Sasa unataka turogane sasa.
Sikuroga, tuteme mistari. Tuteme mistari huko, tupige show.
Na iende viral.
Na iende viral.
Hiyo kitu isiposhika na wakujia hapa.
Sawa.
Ikose milioni views na wakujia hapa. Haya, panda.
Interesting. Looks like both sides came up with an agreement, and the matter was resolved peacefully. Except that Kipawa banned me from giving voiceovers in their videos. I am now jobless. Could anyone have a job for me? Comment down below.
Bana.
Anyways, manze, let us introduce show. Welcome to Kipawa Podcast. Manze, nakwambia leo tumekuja kukamba Tanga.
Tumetimu tumwa. Umekuja kutuhanda hapa vinoma.
Mbaya sana, tunaharibu.
Si tuwabebe manze maafande.
Wacha tuwabebe kabisa.
Si ndio?
Dear God, niko mlangoni mimi nabisha, fungua hata dirisha, nimechoka na maisha ya dhambi inatisha, gore need you harakisha, unipe hiyo motisha na baraka na itisha vile vile ka Elisha. Ha! Wanafiki kwisha raundi, mimi nachachisha kimziki nachizisha neno lake kwa kila to the world na walisha, na sitaki vita vita ndogo ndogo, nina fighter we rafiki, una shida jaribu ya kuwinda, kuja kwake utashinda, mwisho watakuita wina.
Eish. Hey. Wewe.
Nakumbukapo zamani sikuwanga na mama, nilijawa na maswali, kwani mimi sina haki. Maadui walidhani ningepotelea ndani ya dunia yenye dhambi, lakini God akawa wengi niliyodhamini wote walinisaliti, amenijulia hali, ona sasa nina rangi yo Baba, mina kam mbele
Onesi.
Minakam.
zako naomba msamaha toka kwako, kwani marafiki
Wewe.
Aha.
watani vako, bali mimi najua mimi wako Baba, mina kam mbele zako naomba msamaha toka kwako, kwani marafiki watani vako, bali mimi najua The Kirinyaga kids unajua I'm a hero in God, niko high man kama ego, ngazi nimepanda class like a sido, I'm sorted always, nimetoka kuwa zero.
Ati. Ati. Mhm. Eish.
I look at me now, yeah, I'm a winner.
Ati.
Daily magotini maombi ni lazima, naitisha Lord God anytime kile sina, na bila kusahau oh Lord mimi sina Alpha na Omega God, wendo mwanzo na bila kusahau no tena mwisho, umenitoa mbali sana Baba, toka kitambo, ndo maana natukuza always jina lako Alpha na Omega God, wendo mwanzo na bila kusahau no tena mwisho, umenitoa mbali sana Baba, toka kitambo, ndo maana natukuza always jina lako.
Ah. Wewe. Ah. Akia nani? Wewe.
Ah, Baba mimi nakam mbele
Yeah.
Ati mbele zako.
zako naomba msamaha toka kwako, kwani marafiki watani vako, bali mimi najua mimi wako Baba, mimi nakam mbele zako naomba msamaha
Wewe. Ati. Alafu mimi nakaa mwanze.
Onesi.
toka kwako, kwani marafiki watani vako, bali mimi najua mimi wako.
Ati nini? Nakwambia tuseme tuko na mchungaji ndani ya nyumba.
No.
Hey, hey, hey.
Mtu wa Mungu.
Zote.
Bro, jipige intro hatari hapo hivyo mwanze, hata wasajue nani ako ndani ya nyumba.
Yeah. Hey, mambo vipi watu wangu, the Kirinyaga Kid hapa, ama ukipenda the Kenya Prisons rapper, au sio?
Aha.
Honestly.
Kenya Prisons rapper.
Yeah, I'm the
Nyinyi ndio mnawashika mnawaweka huko ndani.
na alafu tunawapiga mziki sasa.
Mnawapiga mziki. Bro, job iko aje yenye kushika sejo unaweka ndani?
Job iko fiti sana, iko fiti. Sisi hatuwashikagi, sisi tunawaweka.
Aha.
We are the custodians now.
Nyinyi ndio mnawachunga.
Sisi tunawachunga. Kuna wale wa kuwashika.
Ya kuwa rehabilitate, eh?
Kuna mtu aliniambia huko ndani siku rahisi mnawapiga manyaunyu. Ni kweli nyinyi mnatandika watu manyaunyu huko ndani ya cell huko?
Wacha tuseme hivi, unajua pia shule kuna viboko.
Yes. Aha. Aha.
Ukikosea kuna viboko.
Aha. Aha.
Na sio shule peke yake.
Aha.
Si hata huku nje mimi naona mkikosea ama mkileta mbaya mbaya kananuka.
Mhm. Kananuka, yeah.
So kila mahali inaitwa sasa, inaitwa it's a correctional service.
Mhm.
So we are there to correct and to rehabilitate. Lakini hatuwapigi.
Compared to kitambo ni nini imechange sana kwa prisons? Because kitambo prison ilikuwa place yenye hata mtu hawezi lala, hawezi kaa.
Aha.
Chakula nasikia ni hey, ni mbaya sana. Compared na kitambo kuna any changes yenye imefanyika?
Yeah, sisi we are the changers sasa. We are the game changers now.
Mmefanya nini? Mhm.
Tumeleta reforms ziko na wacha tuseme sahii tumetoka from the vile ilikuwa inaitwa prison.
Aha. Aha. Aha.
So we are now, tulisema it's a correctional institution.
Correctional institution. Yeah.
Correctional institution.
Yeah.
Mtu anaingia pale anacorrectiwa shida zake, makosa zake zote
Rehabilitation.
Na rehabilitation yani.
na rehabilitation.
Sure.
Twende pale kwa mziki. Uliamuaje kufanya mziki?
Mziki tuseme it's a calling manze.
Aha.
Ilikaa mtu yani, it's in thing.
Aha. Aha.
Yeah, so nilikaa tu hivi. Kwanza tuseme nilianzaga kuandika ndio nijue ama rapper ama I have the gift to compose.
Aha. Yes.
Nilianza kuandika mziki za gospel.
Aha.
Hapo ndo nilianzaga. Lakini funny enough sasa vile niliingia my first step in kuingia kwenye studio
Mhm. Mhm.
ilikuwa vice versa sasa.
Ilikuwaje?
Ilikuwa sikupiga nini gospel kwanza.
Aha.
Nilipiga secular kwanza.
Ulipiga secular?
Secular kwanza. Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa I Made It, yenye nili record kwa studio mara ya kwanza.
Aha. Ilikuwa inaongelea nini?
I Made It ilikuwa inaongelea yani about Onesih, yani the way nimetoka from the bottom.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, na mali God amenifikisha.
And now juu niko na nyinyi, before ujipige intro na nataka kuuliza hii swali. Sahii Matiang'i amesema hakuna uhusiano.
Aha.
Eh?
Eh.
Hakuna uhusiano between you makarao nyinyi, hakuna kudhigidhana.
Eh.
Unasikiaje? Wewe, baridi kwa sasa hii bana.
Bana, unajua hapo kipelani.
Aha.
Wacha niongee kama boy child sasa, siongei kama karao, naongea kama boy child.
Hebu ongea kama boy child.
Hapo kidogo bana alitufinya.
Alitufinya
Aliwafinya, alifinya.
Juu sasa alitufinya yani, yeye ndo alianza na kutufinya. Lakini unajua sasa
Yes.
njia ni mingi. There are so many ways to kill a rat.
Aha. Aha.
Yeah, so hatutasema, unajua si wote wako huko ndani. Si, yani, si mademu wote wameingia kikosi.
Ni kweli, lakini siku hizi mademu makarao wameiva manze.
Pia raia kuna mademu.
Hata sisi mavijana hapa nje tunawaspot tu.
Mbaya. Mbaya sana. Mbaya sana. Mnafaa mtembee.
Tunawaspot, tunaona tu vitu tu yani, mpaka tunasikia kuambia tushike tu yani, unaona?
Sasa kama kuna mali safi mahali, ai ni prisons.
Aha. Akia nani?
Kenya prisons.
kabisa kabisa
Uko wapi ni kama? Si mnibambe mnipeleke huko by the way leo.
Ai.
Venye mko mmenishika tuenda tu hivyo tukimaliza show.
Bana, twende tukiendaga.
So huko ndo umesema kuna wenye wameiva.
Sasa kama unatafuta wife ama unataka mali safi, kuja Kenya prisons.
Yes.
kabisa.
Kuja Kenya Prisons.
Huko ndio mali safi iko bana.
Figa chupa.
Kila kitu.
Matiang'i unajua tu nini Matiang'i? We bro, jipige intro, jipige intro. Sasa nataka kujua unaitwaje.
Yeah. Mi naitwa Kevo ama Raya.
Aha. Raya.
Onesih ni beshte yangu, msee wa home pia.
Aha. Aha.
Yeah. But niko hapa town.
Mko hapo tao. Have you always wanted to be a karao?
Amini kitu ilikuwa kwa damu kabisa, lazima.
Kwanza ukiwa mtoi ulisema mi lazima nikuwe karao.
Kwanza nilikuwa nataka kuwa jeshi, sifichi, yeah.
Walai.
Lakini ikakaa mtu ndio huyu mimi hapa.
Na sasa ndio wewe hapo hivyo una na zoezi inakuaje? Juu unajua zoezi yenye mnapigishwanga pale manze, nasikia siku rahisi manze.
Lazima ukuwe physically fit pale.
Ni zoezi gani ushaingia hivi ukapewa alafu uko na umse nikana nipima?
Ati? Kule zido.
Hebu niambie zoezi fulani yenye ushaipewa ukasema hapa hivi hapana.
We, pale naye kukimbia lazima. Kipchoge lazima.
Ni
Na bend and
Daily,
gani
stretch kwanza.
daily.
ilikuwa mzito?
Yeah, ana bend and stretch.
Ma bend and stretch.
Bend and stretch ni gani?
Bend and stretch.
Bend and stretch.
Tutawaonyesha tukitoka hapa. Demo.
Miss lakini sifanyi.
Demo kamili.
Sasa una bend una stretch.
Bend and stretching.
Madako pale.
Kuna best yangu fulani aliambiwa oshe mawe fulani, sijui ilikuwa ni mawe gani huko hivyo. Alafu mwenye amemwambia muoshe, ana msee mwingine anakuja tena anamuuliza naye amekwambia oshe mawe. Kwani wewe ni mwenda wazimu?
Bana.
Sasa unashangaa hii ni zoezi gani?
Ni inaitwa, huh?
There's a clip we saw wa ule msee alikuwa analia, najua pia nyinyi mliona ule mwenye alikuwa anaambia makarao kuna sijui watoto wamwachilie tu aende nyumbani. Mbona wase wanapatia zoezi ngumu hivyo? Si inafaa tu ikuwe ukitaka kuwa karao siko simple.
Inaitwa character development, eh?
Aha.
Wajua pale naye ukiwa msoft pia, unajua raia, hujui unapatana nani pale.
Yes. Aha, aha.
So ukiwa msoft pale uwezani kabisa.
Hii kazi yani si ya masofti. Lazima ukuwe champe. Lazima ukuwe decided unadai kukua karao na ukuwe sure nini unakuja kupatana nayo kwa kuwa karao.
Kabisa.
Hii kazi si ya masofti.
Hii kazi si ya masofti, ni ya machampe.
Si yale mavijana tio.
Si hawa watoto wa Cerelac hawa hapa na maindomi.
Ati ma Indomie. Unajua kampuni ya Indomie utafanya watu. So, sahii najua mnaweza mnabeba beba marisasi manini, una saa yenye umejaa ngori mbaya sana, una manejaje ku? Juu saa zingine unasikia kushutu msee bure, una manejaje hiyo ngori hivyo?
Inaitwa hapo kidogo inaitangwa management ya inaitwaje?
Yes.
Hiyo anger management.
Aha.
Lazima pia ukue uko unajua kucontrol your anger,
Aha.
Exactly.
cause sometimes lazima pia uangalie what will the outcome of your actions, cause if at all sasa ume misuse your rifle ama ume misuse your powers, then consequences obviously zinakurudianga. Si lazima zikuwe direct, zingine zikuwe indirect later in life.
Yes.
So it's all about you, what you want.
Take it for instance, wewe umepata bibi yako pale na ananyanduliwa pale na mtu mwingine, na wewe ni afisa pale na uko on, yani na mizigo imejaa yani mabullets pale.
Yeah. Bana.
Utafanya nini manze? Na mtu amemnyandua style nyingine yenye wewe hata hujawahi.
Bana.
Ulikuwa umepanga after miezi 2 ndio labda utafika hiyo level.
Na ndio huyu sasa amekuja amelamba.
Utafanya nini manze? Na ndio huyo amela. Je.
Yeah. Hiyo kwanza in the first place ni kucheza na serikali na si fiti.
Aha.
Na mali ya serikali pia hufai kucheza na mali ya serikali in the first place.
Aha.
Lakini as Onesih sasa, for me I think I'll just leave, walk away.
Yes, yes.
'Cause madem ni wengi huko nje.
Aha.
She's not the only one.
Akia nani?
So why should I put my life into yani nieke maisha yangu ikuwe miserable 'cause naweza misuse ile rifle yenye niko nayo.
Hiyo statement.
I do something bad.
Hiyo statement itafanya uangukie madem kadhaa hapa hivi kwa comments.
Hebu na wakamu, hebu na wakamu. Ai, ai, ah, wakamu, wakamu.
Wa come through, si ndio? Wewe mind.
Ma applications.
Si warushe Kiswahili na hii beat basi wakika mingi bro.
Bana, bana, au sio?
Ama namna gani?
Vile vile inafaa. Hey, hey.
Nakwambia ni afande.
Woo! Au sio? Tuko hapa tunaharibu.
Si ndio?
Wewe anaitwa ni C the Kirinyaga Kid hapa, eh? Woo!
Aha.
1 2 3, let's go. Ha. Ha, ha, horera. Digidhia. Horera amani we digidhia.
Eish. Wewe.
Horera digidhia.
Digidhia.
Horera amani we digidhia.
Digidhia.
Ah, ah, walisema kuna light kwenye tunnel.
Ati.
Mbona basi ugive up juu ya challenge?
Wewe.
Umecount mara ngapi umemanage? Rauka wima basi jua you're the baddest. Hii life siyo yetu ni ya God.
At.
Ni wengi sana waliishi long ago, but now hawayuko manze anymore.
Je.
So wacha pressure wewe bana, let it go. All the great vibes, let them flow.
At.
On the speakers wanapenda niki flow. Mistari zangu miuandika kwenye flow.
Aha.
Ukipenda ujipime position. Ha, ha, yo Waturu Isidoro, you the bomb.
Wewe.
Fire beats, you killing in the song.
Ati.
Oh.
Wewe. Nakwambia ni mbaya sana.
Hey, hey, noma, noma, noma.
Bro, najua kuna mavijana wako pale mtaani hana wera, but wanaogopa like mi naogopa kuingia kwa karau kwa sababu oh, pressure pressure ni kama oh, ni kazi ni ngumu.
Yeah.
Naogopa oh, siku moja labda maisha kanaweza ria ria. Yeah, unaweza advice aje?
Hakuna kazi ngumu. Kwanza saa hii venye kunoma.
Aha.
Saa hii hakuna kazi ngumu. Kama unataka, kama una job, jaribu. Enda pale kwa field, eh? Huwezi jua bahati yako iko wapi.
So ni nyinyi kujitolea. Sema nyinyi mnasemanga nyinyi mnatumikia wananchi.
Kabisa.
Yeah.
And of course from sisi from Kipawa pia sisi tuna appreciate Kenya mnado juu because kuna some of you guys mko huko sijui Somali, wapi kila pahali, si ndio?
Yeah, tunashukuru. Yeah.
Mnalinda Kenya.
Yeah.
Si mtupatie social media handles tukimalizianga.
Yeah, mi wanaweza nipata kama Onesih254 across all social media platforms.
Aha. Onesih 254 kabisa.
Onesi 254, yeah.
Mzito.
Mimi ni Karaya Kevin, Facebook, IG, Raya Junior.
Aha. Aha. Raya Junior ama namna gani?
Yeah.
Au sio?
Tuambiage bye bye na moja ya mwisho nini?
Bana bana, tukimalizia.
Hebu big up mafans wako hapo hivyo kwanza tukimaliziaga.
Wacha ni big up mafans wangu bana, kila mtu mwenye anasikizaga Onesih, unapenda Onesih, na hata we mwenye unachukia Onesih utakam kumpenda pia.
Utakuja kumpenda.
So manze, big up to everybody.
Aha.
Onesih hapa the Kirinyaga Kid, ama ukipenda the Kenya Prisons rapper
Kabisa.
Ama namna gani?
Onesih.
And of course manze, make sure umetufollow Kipawa_Kenya on Instagram, Kipawa on YouTube, Kipawa official on TikTok manze. Make sure kutufollow hapa YouTube, ring the bell manze, ring the bell ama namna gani? Tunawapenda sana. We, situwabebe from the top, si ndio?
Tuwabebe mbaya sana from top to bottom.
Wabebwa.
Tukiendaga, si ndio?
Hey, hey.
Ai.
Hapa ni kubaya.
Walete wewe, tutawashika.
Wewe mtaambia mpaka lini? That I'm a musical tsunami.
Ati.
Okay. The Kirinyaga Kids unajua. Onesih.
VJ Addict baby.
Ah, mi ndo champeni nalenga mbele.
Mbele mbele.
Mistari nazo ziko fine, si kelele.
Aha.
Sikelele.
Kila time kwa beat niko mbele.
Oe.
Huku maheta nao wanaona gere.
Ati.
Ah, mi ndo champeni nalenga mbele.
Wewe.
Mbele mbele.
Mistari nazo ziko fine, si kelele.
Hey.
Sikelele.
Kila time kwa beat niko mbele. Huku maheta nao wanaona gere. Huu mziki sio rege, lakini waras wanachana nayo veve. Wanadai eti niko fete, yani kimziki ni vishopete. Onesih, hey, mi nina rende moja kali ere nyendete.
Ati.
It's recommended in my music business. Ai, DJ wacha katambe na kila mtu ashike wake.
Ai.
Ikibamba sana wailambe, wacha moto iwake. Mindo champeni nalenga mbele.
Mbele mbele.
Mistari nazo ziko fine, si kelele.
Si kelele.
Kila time kwa beat niko mbele.
Yeah.
Huku maheta nao wanaona gere.
Wewe.
Ah, mindo champeni nalenga mbele.
Lenga mbele.
Mbele mbele.
Mistari nazo ziko fine, si kelele.
Aha.
Kila time kwa beat niko mbele.
Huku maheta nao wanaona gere. Messi kwa Mungu mbele.
Kwani ni kesho?
Oh.
Asanteni sana wazee.
Tunashukuru manze sana.
Big up, si ndio?
Big up, big up to everybody.
Tuendelee kuwashika na tukiwaachilia.
Bana, au sio?
Mkiwashika msikose kuachilia.
Lazima, lazima.
Si ndio?
Kabisa.
Lazima ibambe.
Lazima.
Asanteni.
Tunashukuru.